Nazungumza nawe tukiwa tumesimama hapa mtaa wa Uhuru na Msimbazi, na nilosimama nao ni Mzee Ngaona pamoja na Haji Mnoga. Wote hawa ni watu wa Simba Sports. Kubwa hasa tupo hapa kuangazia kile ambacho kimetolewa kama taarifa kupitia ukurasa wa Instagram wa Simba Sports kuwa wamefikia makubaliano ya pande zote mbili mara baada ya mkataba wa Juma Ramadhani Mgunda, wengi walimbatiza jina la Pep Guardiola Mnene, kuhudumu ndani ya kikosi cha Simba Queen. Awali aliingia kama kocha kaimu kocha mkuu wa Simba ya wanaume kwa maana ya senior team. Bana Mzee Ngaona, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, habari za asubuhi.
Salama, uko vizuri ndugu yangu?
Niko vizuri, wanaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu.
Familia iko salama? Bana, taarifa ya mkono wa kwaheri kwa Juma Ramadhani Mgunda, wewe umeipokea vipi?
Kwa mimi jinsi ninavyomjua Mgunda nimestushwa, sijajua uongozi wetu wameona nini, lakini sina cha kusema kwa sababu wao ndio wanaojua kila kitu na wao ndio waliomwajiri na wao wameamua kufanya hivyo. Basi sisi tunawasikiliza wao, hatuwezi kulaumu wala sio, kwa sababu sijui. Wao ndio wanajua.
Haji Mnoga ndugu yangu, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwaheri.
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama mpaka dakika hii.
Mzee Ngaona anasema yeye ameshtushwa na taarifa ya kuondoka kwa Juma Ramadhani Mgunda ama kupewa mkono wa kwaheri mara baada ya mkataba kumalizika. Kwako hili wewe unalipokea vipi Mgunda, mchango wake ambao ameitoa kwa timu ya wanaume lakini kwa timu ya wanawake pia?
Kwanza awali ya yote, kwanza napenda kwanza nimtakie heri huko popote atakapofikia kwenye ajira yake kwa mara nyingine tena. Lakini kikubwa mimi kimenishtua kwa sababu Mgunda ni kocha wa Tanzania, ni kocha mwenye CV kubwa kwa kweli. Tumemchukua Simba, akatufanyia mambo makubwa. Lakini siwezi nika command sana kwa shauri makocha huo wanaajiriwa na kufukuzwa. Wenyewe wanakwambia. Yaani unaajiriwa, ukijua kuajiriwa basi ujue utafukuzwa vile vile, itafikia siku utafukuzwa. Lakini kuna viongozi hatuwezi kuwashutumu sana kwa sababu wao wanajua nini pointi ya msingi ya kumfukuzia. Kwa hiyo sisi hao mpaka sasa hivi tuko njia panda. Bado tulikuwa tunamhitaji, tunampenda na sisi ni washabiki tu, au sio bwana? Lakini sasa hatuwezi kutoa maamuzi yoyote mpaka sasa hivi bado tuko kwenye question mark kwa kweli. Lakini sisi tulikuwa tunamkubali, lakini kama viongozi wao wameamua huyu bwana tumpe mkono wa kwaheri, wao kuna kitu labda wamekiona ambacho waona bwana huyu hatuwezi kuendelea naye. Unaona?
Mazuri yapi ambayo unasema kabisa Juma Ramadhani Mgunda ameyaacha kama alama ndani ya Simba?
Na mazuri aliyoacha ni mengi kwa sababu tulikuwa tunaona kila kikosi chetu kilivyokwenda vibaya kikiwafukuza wale makocha ambao tulikuwa tunaona wana CV kubwa, yeye anapokuwa na kaimu timu ilikuwa inafanya vizuri. Hiyo ni kubwa mno. Wao walikuwa wanagea nafasi ya watoto mpaka leo tunaona kina Barua, tunaona kina Chasambi. Yote tulikuwa tunaona kwa sababu yake yeye. Lakini hao wengine walikuwa wanasema bwana sisi hatuna wachezaji zaidi ya hao wanaoanza, lakini yeye aliwafukua wale wadogo akawa anawapa nafasi kina Chama wanakaa nje, na kweli wakiingia wanafanya vitu tunaona. Kwa hiyo hayo ni miongoni mwa mazuri ambayo ameyafanya. Sitaweza kuelezea mengi yote kwa sababu kuna mengi sana aliyofanya zaidi ya hayo nilikuelezea.
Mzee Ngaona, watani zenu walikuwa wanasema ni kiraka ambacho kilikuwa kinakuja kuziba zile nafasi ambazo zinaachwa wazi na wale wanaoondoka. Kwa maana aliondoka Robertinho akaja kama kaimu kocha mkuu, ameondoka Abdulhak Benchika, yeye akaingia pale pia kama kaimu kocha mkuu na amekipeleka kikosi mpaka mwisho wa msimu, nafasi ya tatu ambayo mmeishika. Nini hasa ambalo unalo la kujivunia kwa Pep Guardiola Mnene?
Juma Mgunda namkumbuka vizuri toka alipokuwa goalman wakati anacheza Coast mpaka kuingia kwenye nini fulani ya ukocha. Amefanya mambo mazuri sana. Kwa watu wa Simba tutaendelea kumkumbuka, ametufanyia mambo mengi. Hasa kwa ile system yake ya boli litembee. Alikuwa ni kocha ambaye anapenda kuongea na wachezaji wake, alikuwa anawapenda wachezaji wake. Hachagui mchezaji kwamba huyu ni mchezaji wa Simba, wote alikuwa anaona wachezaji wa Simba. Anastahili kucheza anacheza. Kwa kweli tutamkumbuka. Mimi binafsi nimemkubali Mgunda.
Hii hazina ilikuwa inapaswa kuendelea kulindwa na viongozi wa Simba, endelee kusalia ndani ya viunga vya Msimbazi.
Ni kweli kama ningekuwa na uwezo angeendelea kubaki, wangemtafutia nafasi yoyote ili asiondoke kwenye ile falsafa ya Simba.
Kwa hili limekuuma Mzee Ngaona.
Kwa upande wangu mimi limeniuma, lakini sina maamuzi na siwezi kuwalaumu viongozi kwa sababu wao ndio wanajua. Siwezi kusema kwa nini wamemuondoa, wao ndio wanajua, wao ndio waliomleta na wao wameamua kumuondoa. Basi tutawasikiliza, labda walikuwa wana maana yao.
Kwa Kuna muda Haji, wanasimba walifika hatua ya kusema kwamba Mgunda apewe tu timu, amefiti vikoba basi apewe msimu ili waone nini ambacho kocha mzao anaweza kuofa hizi timu kubwa hususan kwa Simba Sports. Unadhani kama angepata nafasi hiyo angeifikisha Simba kwenye kilele cha mafanikio ambacho mashabiki huwa na pressure pale ambapo timu inakosa matokeo ambayo wanahitaji na ni matokeo ya alama tatu tu?
Mimi bwana mwandishi, labda nikwambie kitu kimoja. Mara nyingi kwanza Watanzania huwa hawathamini vya kwao. Lakini mimi nina imani navyo kwa shauri CV walizokuwa nazo baadhi ya makocha wetu wa Tanzania ni CV ambazo vile vile wageni ndio walizokuwa nazo. Lakini kinachotofautisha ni rangi, wakati mwingine ndio huwa tunababaika nazo. Anaweza akaja hapa kocha mgeni akagewa kila kitu kinachohitajika cha hapa atakachokihitaji. Lakini akipewa timu mzawa na atakayoongea amsikilize, yani wanamchukulia kwamba huyu amechezea hapa, amekulia hapa, amesomea hapa, tunamjua. Kwa hiyo vile vitu vyenye thamani ambavyo wanagewa mgeni, yeye anakuwa agewi. Kwa hiyo ninaamini kabisa kama timu anagewa vile mzawa, anaweza akaifikisha mbali. Kwa mfano, alipewa timu hapa King Kibalen. Timu alifikisha wapi? Tulifika finali sisi ya kombe la shirikisho. Mshanaelewa? Lakini alikuwa ni mzawa na wachezaji wengi walikuwa asilimia kubwa walikuwa ni wazawa kipindi kile. Tunakumbuka, au sio bwana? Lakini sisi huwa hatuthamini vya kwetu. Naamini hata Mgunda angepewa nafasi hiyo angetufikisha mbali, kwa sababu Mgunda kwa mara ya kwanza anakabidhiwa ile timu baada ya kuondoka, alikuwa kocha gani?
Robertinho.
Robertinho. Nakumbuka tulikuwa tunacheza katika klabu bingwa, ilikuwa ni hatua za awali. Tulikwenda, ilikuwa ni Zambia, Zambia
Ndola kule. Ilikuwa Zambia Ndola. Levy Mwanawasa pale.
tulipata ushindi kule, tukaja tukapata ushindi na huku. Umeelewa? Yaani yule mwana mpaka wanakuja kumteua kocha mwingine tulikuwa tayari kashatuingiza katika hatua ya makundi. Umeshaelewa? Wakamtoa yule wakamweka mwinginewe.
Kumbukumbu zangu kama zipo sawa, Mgunda aliingia kwa Zoran Maki. Itakuwa sikosei.
Au uko sahihi. Alianza kuingia pale, baadaye ndo akaja akaletwa Robertinho, kumbuka.
Zoran Maki. Robertinho akawa naye kwenye benchi la ufundi.
Na kwenye benchi la ufundi. Ni sahihi kabisa uko hivyo. Nashukuru kwa kunikumbusha.
Kwa hiyo ndani ya makocha watatu Mgunda amehudumu vizuri kama sehemu ya kilaka ndani ya Simba Sports.
Kabisa, kabisa. Na mara nyingi mimi naonaga mara nyingi kwamba wale makocha wanaoletwaga wanakuwa kama wanakaimu. Huwa mara nyingi wanafanya vizuri. Tuna historia nyingi, kwa mfano Chelsea kulikuwa kuna kocha anaitwa Di Matteo ambaye alishawahi kupitia pale. Yule alipogewa ile nafasi alienda kuipa klabu bingwa timu ya Chelsea. Aliipa heshima, lakini baadaye walimfanyaje? Walimwacha. Wewe makocha wazuri wakati mwingine wewe hawathaminiwi, lakini kocha mzuri wakati mwingine anatokana. Kocha unajua anaweza kawa mzuri lakini akahujumiwa kutokana na kikosi. Umeshaelewa? Kocha anaweza kawa mbaya akaja kukutana na kikosi bora akafanya vizuri. Kwa hiyo mchezo wa mpira haueleweki. Unaweza kumchukua mchezaji huko alikuwa anawika akaja kwako asiwike, na akatoka kwako akaenda kwa mwingineo akawika. Ndio ulivyo mchezo wa mpira. Unaona kuna kupanda na kushuka.
Na kushuka. Mzee Ngaona, Simba imecheza mechi ya kirafiki uwanja wa Manispaa ya Kinondoni almaarufu kama uwanja wa KMC na imeondoka na ushindi wa bao 2 katika mechi hiyo ya kirafiki dhidi ya JKT Tanzania. Mchezo ulikuwa si mchezo wa mashabiki kuwepo uwanjani wala kuonyeshwa kwenye runinga, lakini wafungaji walikuwa ni Jean Chazawa pamoja na Saleh Karabaka. Nini unadhani Simba Sports inakitengeneza kwa hii break ya timu ya taifa ambapo inashiriki kuwania kufuzu michuano ya AFCON 2025? Na Simba kupitia mazungumzo ya mwalimu anadai kwamba imesalia wiki moja afikishe zile wiki 6 za pre-season ambazo alizikosa kule nchini Misri katika mji wa Ismailia.
Nafikiri tunaenda vizuri kwa jinsi mechi tunavyocheza za ligi za kirafiki, tunaenda vizuri. Nafikiri uzuri unakuja, tunauona. Mwanzo unaonekana, tunaenda vizuri.
Bana, kwako Haji, Simba ilicheza na Al Hilal Omdurman kutoka Sudani na ilitoka sare ya bao 1-1. Wengi wakasema kwamba Simba hii ikikutana na timu ambazo zina watu basi ni Simba ambayo inahangaika kupata matokeo, lakini Ahmed Ali anakwambia Simba itakuja kumfanya mtu vibaya. Nini tafsiri kwa namna ambavyo nakitazama kikosi na mazungumzo kinakupa nguvu kiasi gani ya kuona kuwa Simba inafanya vizuri msimu wa 24-25?
Kwanza mimi huwa nacheka sana watu wanapokuwa na hofu na Simba ya sasa hivi. Yaani kwanza huwa mimi mwenyewe wanacheka. Mshanielewa? Washauri wenyewe nakwambia dalili ya mvua ni mawingu. Dalili ya mvua ni mawingu. Mimi Simba kali ninavyoiona Hii si mara ya kwanza au si mara ya pili. Sio kama ninaizungumzia vizuri tu kwa kuwa ninaipenda, hapana. Hii Simba sasa hivi ni Simba bora. Kwa sababu katika chaguo, katika maingizo mapya yote, hamna ingizo ambalo limetuangusha. Hakuna ingizo ambalo limetuangusha. Na katika zile wiki 6 tunazozungumza ambazo zitakamilika baada ya wiki inayokuja, ambayo kama ni pre-season ya huyu mheshimiwa tulomgea timu, nakwambia wana Simba watafurahi. Unapocheza mechi ya kirafiki na ukacheza na timu kama Al Hilal, upo kwenye kipimo sahihi.
Al Hilal
Tunawajua Al Hilal ya Sudan jinsi ilivyo. Ni timu kubwa yenye uwezo, na hata tulivyocheza nayo siku ile uliona mwenyewe. Mshanaelewa? Na sisi tuna maingizo mapya mengi. Tuna maingizo mapya mengi. Watu ambao wanahitaji wote wayaone, na kocha wote naye anataka hayaone yote yale, anafanya nini, tumika vipi. Na ndio maana akasema bado nimeenda pre-season, lakini nikawa bado zile wiki zangu za pre-season bado sijazikamilisha. Mshanaelewa? Mimi sina wasiwasi na Simba hii. Wasiwasi wangu ni hawa jamaa zetu, jirani zetu.
ndio una wasiwasi nao.
Yaani hao ndio na wasiwasi wao, kwa sababu mpaka sasa hivi nina tetesi kwamba wale mabwana wanadaiwa kwenye uwanja ambao walikuwa wanautumia. Mshanaelewa?
Uwanja maana kuna Aviki, kuna Bandari,
Pili, mimi nakutajia, nakwambia Mbagala. Nakwambia Mbagala. Basi natosha.
Chamazi.
Huko huko utajua wewe, lakini Mbagala.
Ule wanauita Bakhresa watatu.
Uwanja huko huko Mbagala uwanja. Hiyo la kwanza.
Haji bwana wewe Haji. Wanadaiwa pale.
Lakini hilo deni nao ile limetokana na sababu.
Zipi?
Baada ya jamaa zetu kujiona wao wanaweza kushiriki michuano ya kimataifa kwa sasa klabu bingwa. Nadhani umeona wenyewe kilichowakuta. Wameingia tu chali. Kwa hiyo baada ya chali wakawa wanamtafuta mchawi ni nani. Baada ya kumtafuta mchawi ni nani, wakaleta watu. Unajua uchawi upo sehemu zote. Wakachukua watu wao wakaenda kuangalia tunakosea wapi. Kwa sababu ile timu ina kila kitu, ina gym, sijui ina yani ina kila kitu unavyojua wewe timu inastahili iwe nacho. Lakini mwisho wa siku kwa nini hatupati mafanikio na hata usajili wetu tunafanyaga wa maana kuliko hata hizi timu mbili kongwe? Tumtafute mchawi sasa hivi hapa ni nani? Wakapiga manyanga. Baada ya kupiga manyanga, kila wanaomleta anawaambia bwana, nyinyi mna urafiki na watu na mmewakabidhi mpaka uwanja. Uwanja washafanya mambo, ushakuwa wa kwao.
Lakini kwenye uwanja Haji wameondoka na matokeo penalty pale.
Ndio matokeo hayo kutokana na ushakuwa wa kwao. Wao wameondoka na matokeo, lakini sio matokeo ya kuridhisha. Wao wafikiri kama ingekuwa 3-4 hawajaendelea.
Wangekuwa wanaenda hatua inayofuata.
Lakini wanashindwa kuendelea katika hatua inayofuata kwa sababu umepiga kimoja, unamfuata mtu kwake, unategemea nini?
Unapokea kile ulichokipata.
Unakipokea kile kinachostahili. Ndicho kilichowakuta. Na sio kama walikuwa hawana uwezo, wana kipa mzuri, wana mabeki wazuri, wana forward nzuri, wana viungo wazuri. Lakini kimewakuta kilichowakuta. Baada ya kumtafuta mchawi sasa. Wao bwana kila wakiangalia wao bwana hapa, huu rafiki wenu unakuponzeni. Wao bwana baba ili kuwafukuza, waambia bwana tunataka deni letu mlilipe.
Kwa kumbe walikuwa wanacheza walipia.
Hawalipii. Sasa kwenye hilo deni sasa ndio maana wale jamaa wakashaanza tayari kutapatapa. Wamekuja kule walipokimbia. Kweli ule sio wa Simba, ule uwanja wala si we ule timu ambayo inastahili utumie wenyewe hao katika manispaa ya Kinondoni ambao ni KMC.
Wamepita ule.
Sisi kweli sisi pale tumeenda kama tumeomba na sisi tutumie. Kwani sisi tulikuwa tunashindwa kutumia ule Chamanzi?
Mlikuwa mnaweza?
Lakini tulichungulia hapa tukaona hapa pagumu. Hapa pagumu.
Pagumu.
Tukatafuta tuliomba mpaka Unguja sisi tucheze mechi zetu.
Na mlienda mpaka Morogoro pale.
Tulienda, lakini sisi kitu tukiangalia tunakuta kuna vichwa vya watu, sijui vichwa vya kuku, sijui vichwa vya nini vimefikia fikia. Tukaona hizi sehemu zote hizi hazitofaa, twende pale Kupya. Sasa pale Kupya kwenyewe washaingia.
Una wasiwasi.
Sio alikuja juzi. Wanakwambia kabisa na wanatoa nguvu kabisa, hata wale wenyewe viongozi wao wa ngazi za juu wanatoa povu, wanakwambia huyu sio kwao wala sio wa ile timu ambayo iko Kinondoni. Ule uwanja ni wa halmashauri, tutautumia wote. Hatuwakatalii. Ni kweli iko hivyo. Lakini wasiwasi wetu watafanya kama waliofanya. Ndio tatizo.
Bwana Haji, mimi niwashukuru sana kulingana na muda ni ukuta tukipambana nao tutaumia, unatutupa mkono. Ni Uhuru na Msimbazi, eneo ambalo tumechagua kuzungumza kubwa hasa. Umewasikiliza Mzee Ngaona pamoja na Haji akizungumza kuhusiana na taarifa ya kuondoka kwa Juma Ramadhani Mgunda, wenyewe wanamuita Pep Guardiola mnene. Wameipokea kwa masikitiko Na maoni yao wanatamani angeendelea kusalia ndani ya viunga vya Msimbazi, lakini kwa Simba hao hawana wasiwasi na msimu huu wanatarajia mengi mazuri kutoka kwa klabu yao ya Simba. Wiki moja amsalia kama alivyozungumza mwalimu Fadlu Davids kukamilisha zile wiki 6 za maandalizi ambazo alizikosa kule mji wa Ismailia nchini Misri, ambapo alikwenda kukita kambi kufungua msimu huu ambao tayari umeshakwisha kuanza. Na sasa ni break ya AFCON, kwa maana ya kwamba kalenda ya FIFA inazuia vilabu kuendelea na ligi ili kuipisha michuano ya kimataifa kuwania kufuzu AFCON 2025. Si hatuna la ziada kutokea hapa. Langu jina ni Jafet wa Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu. Kubwa tu tunakusii, hakikisha unarambaza nasi katika kila kona za mitandao ya kijamii. Instagram utatupata kwa jina moja la wisport_tv, YouTube kwa jina la Wisport TV na TikTok pia utatupata kwa jina hilo hilo la Wispoti TV. Endelea kusalia nasi, hakikisha tu una subscribe, like, share, comment ili tuendelee kujua kwamba unapata kile kilicho bora na maoni yako yanaendelea kutukuza na kutuimarisha kuwa wapi tuendelee kuboresha.